Master agent of problems.
Mungu ndiye muongoza matatizo.
Whether you are Satan,
Iwe ni Ibilisi,
you can actually come with your pressure to his manservant.
unaweza ukaja tu na msukumo wako kwa mtumishi wake,
But if he's not willing, he will just push it aside.
lakini ikiwa yeye hayuko tayari basi ataisukuma tu pembeni.
But if he sees this is okay, he will simply say, all right, fight with it.
Lakini atakapoona ya kwamba hili liko sawa, basi atasema sawa, endelea.
And another presentation showed us that life is a school.
Lakini pia wasilisho lingine likatuambia kwamba maisha ni shule
And we are the students at this school.
na sisi ni wanafunzi shuleni humo.
Whether you know, you don't know.
Uwe unajua au haujui.
And we discovered
Na tulipata kuona ya kwamba
at this school, God is the master teacher.
katika shule hii Mungu ndiye mwalimu mkuu,
Psalms 32 verse 8.
kama ilivyoonekana katika Zaburi 32 mstari wa 8.
The Bible says, I will instruct you
Biblia inasema nitakufundisha, nitakuongoza na kukufundisha
and teach you in the way which thou shalt go.
katika njia utakayoiendea, nitakuongoza
I will guide you with my eye looking unto you.
na jicho langu likikutazama.
Hallelujah.
Haleluya!
That is the kind of God that we serve.
Hiyo ndiyo aina ya Mungu ambaye tunamtumikia.
I know some of you, you are students from Neema.
Ninajua baadhi yenu ni wanafunzi kutoka shule ya Neema, wengine ni wanafunzi kutoka Kikwe,
Some of you, you are students from Kikwe, Blue Sky, and other surrounding schools.
Blue Sky na hata shule zinazozunguka hapa.
If God would be your teacher walking around to see how you go around problems,
Ikiwa Mungu atatembea nawe aone jinsi unavyokabiliana na matatizo,
whether it is mathematics problem,
iwe ni swali la masomo ya hesabu,
how would you feel?
utajisikiaje?
Psalm 16 verse 11.
Zaburi ya 16 mstari wa 11,
You will show me the path of life.
utanionyesha njia ya uzima,
In your presence is the fullness of joy.
kwani katika uwepo wako ni furaha imekamilika.
At your right hand there are pleasure forevermore.
Mkono wako wa kuume kuna furaha milele.
That is awesome to hear.
Hilo ni jambo jema kusikia.
So when we got the introductory part,
Kwa hiyo tunapoenda katika sehemu ya utangulizi,
we discovered that whether problems are coming our way,
tuliona ya kwamba iwe matatizo yanakuja kutuelekea, yawe ni matatizo ya uchumi, yawe ni ya kiafya,
whether economic problems, whether healthy problems, what is important is how we relate to those problems.
lilo la msingi ni jinsi gani
And then we went further to the how part of solving those problems.
lakini tukaenda katika sehemu ya jinsi gani ya kushughulika na matatizo hayo.
The A of problem solving, we discovered it.
Sehemu ya kwanza ya kukabiliana na matatizo ambayo ni A, tuliona
That when you are at the school of God,
ya kwamba ukiwa shuleni kwa Mungu,
number one is to accept the assignment.
la kwanza ni wewe ukubali kazi unazopewa na Mungu.
When God is ordering his assignments to you,
Mungu anapokupatia kazi,
you must accept the assignment.
unatakiwa ukubaliane na majukumu hayo anayokupatia.
And yesterday I told you that is the pattern throughout the Bible.
Na hilo nilikuambia jana, huo ndio mwenendo katika Biblia yote.
If it is Noah, prepare an ark, and
Ikiwa ni Nuhu aandae safina
you are doing it at the hill,
na unaifanya juu ya kilima,
that a heavy rain is going to come.
ya kwamba mvua kubwa itanyesha,
Don't think that God is joking.
usidhani ya kwamba Mungu anafanya masihara.
Don't say, no, God, you want to make me a laughing stock.
Useme hapana, Mungu unataka kunifanya kuwa kichekesho.
But you must accept that assignment.
Unapaswa kukubaliana na kazi hiyo uliyopewa na Mungu.
In Genesis chapter 12, we saw Abraham when he was called to get out of the Chaldean land.
Sura ya 12 ya Mwanzo tunaona Abrahamu anapoambiwa atoke katika nchi ya Ukaldayo,
he accepted the assignment.
alikubali kazi aliyopewa na Mungu.
Moses to go and save the Israelites,
Musa aende awaokoe Israeli,
he accepted the assignment.
alikubali kazi aliyopewa.
We looked unto Prophet Elijah
Tulimtazama pia nabii Elisha
when he was called in his business.
alipoitwa aache kazi zake,
He readily accepted the assignment.
alikubaliana na kazi alizopewa.
What about Esther?
Habari gani kumhusu Esther?
Time would not allow me to talk something to do with Deborah.
Wala muda haunitoshi niseme jambo kuhusu Debora
When he went into the battle with Sisera,
alipoenda vitani dhidi ya Sisera.
accept the assignment.
Kubali kazi unayopewa.
Stories about Gideon.
Visa vinavyomhusu Gideon.
But at the school of God, some of the students are very stubborn.
Lakini katika shule ya Mwenyezi Mungu baadhi ya wanafunzi ni wakorofi hasa.
Sometimes when God gives them an assignment,
Saa nyingine Mungu anapowapatia kazi, unajua wanafanyaje?
you know how they behave. You remember that student by the name of Jonah.
Unamkumbuka yule mwanafunzi kwa jina la Yona?
Oh, Jonah, go to Nineveh, Jonah.
Yona, hebu nenda Ninawi.
Jonah wanted to go in the opposite direction.
Jona alienda uelekeo tofauti.
Then yesterday we were looking at the second principle, the B of problem solving.
Na jana tulikuwa tunaangalia sehemu B ya utatuzi wa matatizo.
And that one is very simple.
Na hiyo ni nyepesi hasa.
Believe.
Amini.
Believe.
Amini.
John chapter 15, verse 5.
Sura ya 15 ya Yohana mstari wa 5.
The last part.
Sehemu ya mwisho.
Without me, you can do nothing.
Bila mimi hauwezi kufanya neno lolote.
Oh, remember, I am the vine,
Kumbuka ya kwamba mimi ni mzabibu
and you are the branches.
nawe ni matawi tu.
If you cannot get connected,
Ikiwa hautafungamanishwa,
I tell you, you cannot do the assignment.
ninakuambia kazi unazopewa hauwezi kufanya.
But later on, we got the balance,
Lakini baadaye tuliona mzani huu,
because some of the students, when they are told you can't,
kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanapoambiwa hauwezi,
Mzee Malongoza, when they are told now start writing,
Elda Malongoza wanapoambiwa sasa hivi anza kuandika,
they will say, no, I can't. You told me I can't.
watasema hapana, siwezi.
Oh, I can't.
Ya kwamba siwezi.
Philippians chapter 4, verse 13.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13.
The balance is there.
Mzani huko mahali hapo
That I can do all things through Christ who strengthens me.
ya kwamba naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can, praise God.
Ninaweza, amina.
So believe you can't,
Kwa hiyo amini ya kwamba huwezi,
but believe with him you can.
lakini amini pamoja naye unaweza.
And that is what we are looking at yesterday.
Na hilo ndilo tulokuwa tukilitazama hapo jana.
And we saw several people
Na tuliona watu kadha
who actually believed and they executed the plan of God.
ambao waliamini na kuifanya kazi waliopewa na Mungu.
A guy by the name of David.
Mtu ambaye kwa jina ni Daudi
When he went into the battlefield and he noted that his army is cowering
alipoenda vitani na alipoona ya kwamba jeshi
toward one man by the name of Goliath,
limemwogopa mtu mmoja tu aitwaye Goliath,
said, hey, why are you fainting toward this man?
akawaambia, mnaogopa nini dhidi ya mtu huyu?
And he said, me, king,
Na akasema, mimi mfalme,
I can work out this assignment.
hii kazi naweza nikaimaliza.
And you know, they were looking at this young man
Na unajua walikuwa wanakatazama tu haka katoto na walikuwa wanashangaa tu
and they were wondering, how can a young man who is not a trained soldier do it?
haka ka kijana ambako hata sio kama mwanajeshi.
Now he started to unveil his CV.
Na akaanza basi kuitambulisha wasifu wake.
It was one time I was taking care of our livestock.
Akamwambia, unajua wakati fulani nilikuwa nachunga mifugo yetu, na akaja dubu.
Then a bear came.
I fought it and I killed the bear.
Nikampiga huyo dubu na kumua.
But even one time a lion came,
Lakini hata kuna wakati pia alikuja simba.
I worked out the assignment and killed the lion.
Nilifanya hiyo kazi nikammaliza huyo simba.
So allow me to go and fight this giant.
Kwa hiyo hebu niruhusu niende nipigane na jitu hili.
King Saul looked at this guy and said, well,
Mfalme Sauli akamtazama huyu kijana na kusema, basi hebu nenda.
you may go. David was saying, I can.
Daudi alikuwa anasema ninaweza,
But at the back of his mind, he knew that without God he cannot.
lakini nyuma tu katika alijua ya kwamba bila Mungu hawezi kufanya chochote.
When you have a relationship with God, my friend,
Unapokuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu,
then the angels of the Lord will trigger in you
malaika wa Mungu
that you can do a certain assignment.
watakuchochea ya kwamba kazi fulani unaweza ukaifanya.
Now today we want to go to the sea of problem solving.
Basi siku ya leo tunaenda kwenye ile herufi C ya utatuzi wa matatizo.
Come with me, those of you who are here.
Hebu njoo nami ninyi ambao mko mahali hapa.
And come with me, those of you who are watching through Nambala online television.
Naungana nami yule ambaye unatazama kupitia television.
The sea of problem solving, my friend,
Sehemu C ya utatuzi wa matatizo ni rahisi mno.
is so simple. It says, claim the wisdom of God.
Inasema dai hekima ya Mwenyezi Mungu.
Claim the wisdom of the teacher.
Dai hekima ya mwalimu.
And when you have gotten that wisdom,
Na unapokuwa umepata hiyo hekima,
then make a conclusion.
basi fanya hitimisho.
Then conclude.
Basi hitimisha.
Let us go together in the book of James chapter 1.
Hebu twende pamoja katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza.
James chapter 1 verse 5.
Sura ya kwanza na ule mstari wa 5.
The Bible says, if any of you lack wisdom,
Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
let him ask of God,
na aombe dua kwa Mungu,
that giveth to all men liberally,
awapaye wote kwa ukarimu,
and he upbraideth not,
wala hakemei,
and it shall be given him.
naye atapewa.
So stand up now, people of God.
Kwa hiyo hebu simama nami watu wa Mungu.
Can you stand up, people of God?
Tafadhali waweza kusimama ewe mtu wa Mungu.
I want to reiterate this verse amidst you
Ninatamani fungu hili nilirudie kati yenu.
while you are standing.
Wakati mnapokuwa mmesimama,
The Bible says in James chapter 1, verse 5, if any of you lack wisdom,
Biblia inasema katika Yakobo 1 mstari wa 5 ya kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu
let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him.
awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Our God and our Father,
Mungu wetu na Baba yetu, saa imefika
the time has come for your Son Jesus Christ to be glorified.
ili mwanao Yesu Kristo apate kutukuzwa.
And have your way, Lord,
Basi na iwe njia yako
as we expound your word.
tunapolitazama neno lako.
Thank you, for we pray in Jesus' name.
Asante, kwani tunaomba ni katika jina la Yesu.
Amen.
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 God is giving us a promise to every single soul that is sitting here.
Mungu anatupatia ahadi kwa nafsi moja moja iliyokaa mahali hapa,
And even those who are watching through Nambala online,
na hata wale wanaotutazama kupitia mitandao yetu,
that every time when you are solving problems,
ya kwamba mara zote unapokumbana na tatizo, unapokutana na matatizo ambayo ni mengi,
which are so many, early in the morning when you wake up,
asubuhi unapoamka,
that is an assignment as to whether you wake up or you should continue sleeping.
hiyo ni kazi ya kwamba uamke ama uendelee tu na usingizi.
When you are taking your breakfast,
Unapoichukua kifungua kinywa chako, hiyo ni kazi.
that is an assignment. When you are in church like the way we are today, that is an assignment.
Unapokuwa kanisani kama tulivyo sisi leo, hiyo ni kazi.
Some of them, They are too automatic in the sense that we have get used of them.
Kazi zingine zipo tu ni za kawaida kiasi kwamba tumezizoelea.
But there are some of the assignment like building this church,
Lakini kuna baadhi ya majukumu kama kujenga kanisa hili,
which when you look with the bulb in your pocket,
ambako unapoangalia pochi yako
you may say, I am poor.
unaweza ukasema mimi ni maskini,
I cannot do this assignment.
wala hii kazi siwezi kuifanya.
But the Bible says, if any of you lack wisdom,
Lakini Biblia inasema ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa hekima, na aombe dua kwa Mungu
let him ask of God, who gives every one of us liberally.
awapaye wote kwa ukarimu,
And God is not a man,
na wala Mungu sio mtu,
and he does not respect a man.
na wala hajali kuhusu mtu.
When he promises, he means business.
Anapokuwa ameahidi, anamaanisha alichoahidi.
When a problem comes your way, yours is to accept the assignment.
Wakati tatizo linapokuja kukuelekea, chako ni kukubali na jukumu hilo.
You want to do a camp meeting this year.
Tunapoenda katika makambi mwaka huu,
And you know camp meetings, they are coming each year.
na unajua makambi yanakuwa kila mwaka.
Why are you coming with queer idea that you don't have money?
Kwa nini unakuja na mawazo manyonge ya kwamba hauna fedha?
Yours is to accept the assignment that there will be camp meetings.
Lako ni kukubali jukumu ya kwamba kutakuwa na mkutano wa makambi.
Then you tell God, what is the way out of this?
Na kisha unamwambia Mungu, hivi njia ya kutokea hapa ni ipi?
Then thereafter you believe that you can't.
Na kisha hapo unaamini ya kwamba unaweza.
But I can with him.
Lakini ninaweza pamoja naye.
When you go and pray about it,
Unapoenda na kuliombea hilo,
asking for God's wisdom,
ukimwomba Mungu hekima,
God will provide. Hallelujah.
Mungu atakupatia. Haleluya.
Let me go with you and show you an example.
Hebu twende pamoja nikupatie mfano mmoja.
Let us go to 2 Chronicles chapter 20.
Hebu twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili.
We read only three verses there.
Sura ya pili ya kitabu cha Mambo ya Nyakati mstari wa 20.
We read only three verses there.
Tutasoma mafungu matatu tu mule.
Verse 1, verse 3, and verse 12.
Sura ya 20 mstari wa kwanza, wa tatu na wa 12.
And it came to pass after this also
Ikawa baadaye
that the children of Moab and the children of Ammon,
wana wa Moabu na wana wa Amoni,
and with them other beside the Ammonites,
na pamoja nao walikuwa Wameuni,
came against Jehoshaphat for the battle.
wakaja juu ya vitani dhidi ya Yehoshafati.
Verse 3.
Sura mstari wa 3.
And Jehoshaphat feared
Yehoshafati akaogopa,
and set himself to seek the Lord, and proclaimed a fast throughout all Judah.
akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu wote kufunga katika Yuda yote.
Verse 12.
Na mstari wa 12.
O our God,
E Mungu wetu,
will you not judge them?
je, hutawahukumu?
For we have no might against this great company that cometh against us.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii
Neither know we what to do,
wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje.
but our eyes are upon thee. Praise God.
Lakini macho yetu yatazama kwako. Bwana asifiwe.
If you read the spirit of prophecy,
Ukisoma roho ya unabii
Prophets and King
kwenye kitabu cha Wafalme na manabii
by Ellen White,
kilichoandikwa na Ellen G.
you will note that Jehoshaphat was a mighty man of valor.
White, utagundua ya kwamba Yehoshafati alikuwa ni mtu mkubwa.
Jehoshaphat had all the resources to meet the problem.
Yehoshafati alikuwa na kila kitu kilichohitajika kwa ajili ya kukumbana na changamoto hii.
In fact, he was one among the celebrated kings.
Hata hivyo alikuwa ni miongoni mwa wafalme waliokuwa wamefanikiwa mno.
In fact, he was one among the very powerful kings.
Hata hivyo alikuwa ni mmoja wa wafalme waliokuwa wakuu sana.
Jehoshaphat had fortified cities.
Yehoshafati alikuwa na miji yenye boma.
Jehoshaphat had made all kinds of preparations.
Alikuwa amefanya maandalizi yote.
And when you hear this word that he feared God, I mean he feared the army,
Na unaposikia ya kwamba aliliogopa jeshi,
don't think that he feared that he cannot fight them.
usifikiri ya kwamba anaogopa kwamba hawezi kukabiliana na jeshi hili.
The spirit of prophecy says,
Roho ya unabii inasema
the fear of Jehoshaphat was that I may fail God.
hofu ya Yehoshafati ilikuwa ni kwamba huenda nikamwangusha Mungu hapa.
But is it that I can fight them? Yes, he had that preparation.
Lakini je, ukweli naweza nikapigana nao? Ndiyo, alikuwa na maandalizi.
At the end, when the emergency came,
Mwishoni walipotengeneza mbinu,
Jehoshaphat did not depend on the preparation that he had made.
wala Yehoshafati hakutegemea maandalizi aliyokuwa nayo.
And this is the biggest danger that we have.
Na hii ni hatari kubwa ambayo tunakuwa nayo sisi,
That when we have our PhDs and our professorial eyes,
ya kwamba tunapokuwa na doctorate zetu na uprofesa,
that when we have money, enough money in our coffers,
ya kwamba tunapokuwa na fedha za kutosha kwenye hazina zetu,
then we are tempted to think that we can do it on our own.
tunajaribiwa kufikiri ya kwamba tunaweza tukafanya tu kwa sisi wenyewe.
Though Jehoshaphat made all those preparations,
Japo Yehoshafati alifanya maandalizi yote hayo,
he did not depend on the strength of his army.
wala hakutegemea nguvu za jeshi lake,
He did not depend on the fortified cities.
wala hakutegemea miji yake ambayo imezungushiwa boma.
But you know what?
Lakini unajua,
He depended on God.
alimtegemea Mungu.
He went to God, seeking God to go with him,
Alimwendea Mungu akimwomba Mungu aende pamoja naye,
seeking wisdom from God.
akitaka hekima kutoka kwa Mungu.
And you know what?
Na unajua nini?
God gave him a very simple plan.
Mungu alimpatia tu jambo dogo sana.
I don't have time to go and read that story. Take your time.
Wala siende kusoma kisa ile, hebu nenda usome mwenyewe.
Those people who gathered against Jehoshaphat,
Wale watu waliojikusanya dhidi ya Yehoshafati
they were beaten squarely.
walipigwa vibaya kabisa.
In the book Desire of Ages, page 30,
Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 30, na ile paragrafu ya kwanza anasema,
paragraph 1, it says, in every difficult,
katika kila gumu
our God has his way prepared to bring relief.
Mungu ana njia zake ambazo ameshaziandaa kwa ajili ya wokovu.
He knows what he's giving you,
Anajua kile anachokupatia
and he knows the answer to get out of that.
na anajua majibu ya kutoka katika changamoto hiyo.
Those who accept the principle of making the service
Wale ambao wanakubali sharti la kufanya huduma
and honor God's supremacy
na kutukuza ukuu wa Mungu
will find perplexities vanishing,
wataona kusitasita kukiondoka
and they will see a plain path ahead of them.
na wataiona njia iliyonyooka mbele zao.
Now, when we claim for God's wisdom,
Na tunapodai hekima za Mungu
we have to cooperate in the final analysis.
tunatakiwa tushirikiane hatimaye.
There are four things that we need to consider, my friend.
Kuna mambo manne ambayo tunatakiwa kuyazingatia.
Sometimes God is speaking to us through His Word.
Saa nyingine Mungu anazungumza nasi kupitia neno lake.
Now you need to be a man of the written Word of God.
Kwa hivyo unapaswa kuwa mtu wa maandiko yaliyoandikwa ya Mungu.
Sometimes God is speaking to us through prayers.
Wakati mwingine Mungu ananena nasi kupitia maombi.
How many times do you send prayers to the master teacher?
Hivi ni mara ngapi unatuma maombi yako kwa huyu mwalimu mkuu?
But sometimes God is speaking in a soft voice of His Holy Ghost.
Lakini saa nyingine Mungu ananena kwa sauti yake ya upole ya Roho wake.
But sometimes God, the fourth, is Using counselors.
Lakini cha nne, Mungu wakati mwingine anatumia washauri.
Christian counselors can also counsel you on how to move.
Washauri wa Kikristo wanaweza wakakueleza jinsi gani unaweza kwenda.
Then when you hear those counsels,
Unaposikia hayo mashauri,
then what follows next
nini kinafuata hapo?
is to make a conclusion.
Ni kufanya hitimisho.
You make a conclusion.
Ni kufanya hitimisho.
God is looking for people.
Mungu anawatazamia
People who are decisive in their action.
watu ambao wana maamuzi katika matendo yao.
People who are decisive when they have seen the path of the Lord.
Watu ambao wanaamua kabisa wanapoiona njia ya Bwana.
Jehoshaphat, when he saw that this is the path,
Yehoshafati basi alipoona ya kwamba hii ndiyo njia,
that we are only going to carry pitchers and move while singing.
ya kwamba tutabeba tu na tutaenda tukipita huku tukiimba.
You know, he used the method of God.
Unajua alitumia njia ya Mungu,
And you know what happened that day.
na unajua nini kilitokea siku hiyo.
And always do the decision
Na siku zote fanya maamuzi
at the golden moment.
katika wakati makini.
God is not a God of delayed action.
Mungu sio Mungu wa matendo ambayo yanacheleweshwa.
Sometimes Christians, they have delayed the angel of the Lord to execute God's plan.
Wakati mwingine Wakristo wamewazuia malaika wa Mungu wasifanye makusudi ya Mungu.
We are tiring the angels.
Tunawachosha hata malaika.
It is much better to do it wrongly
Ni bora kufanya kwa kukosea
than not making decision at all.
kuliko kutokufanya maamuzi kabisa.
I remember I'm also a teacher.
Ninakumbuka pia nami ni mwalimu.
I like to see students trying and fail.
Ninapenda kuwaona wanafunzi wakijaribu na kushindwa.
The problem of this church nowadays, people, when they see a huge problem,
Tatizo la kanisa hili siku hizi, watu wanapoona tatizo kubwa
they become indecisive.
wanakuwa wanakosa maamuzi.
Testimonies to the Church, Volume 4, page 454,
Shuhuda kwa Kanisa, lile gombo la 4, ukurasa wa 454 na ile paragrafu ya kwanza.
para 1. Ellen White says, without decision, an individual is fickle,
Ellen White anasema hivi: bila maamuzi mwanadamu mtu hawezi kufanya chochote.
unstable as water,
Anakuwa anawayawaya kama yalivyo maji na wala hawezi kufanikiwa.
and can never be successful. How would you like to be?
Ungependa kuwaje?
You want to be like water,
Unataka kuwa kama maji,
twisted anyhow.
kuyumbishwa tu vyovyote vile?
Men and women of God, they need to be decisive when they have already gotten wisdom from God.
Wanaume na wanawake wanatakiwa kuwa na maamuzi wanapoipata tu hekima ya Mungu.
The more you make decision,
Kadiri unavyozidi kufanya maamuzi, iwe umeshindwa,
whether you fail, but God is beside you, He will see and give you another trick on how to go.
lakini Mungu yuko upande wako. Atakuona na atakupatia mbinu ya jinsi ya kwenda.
In fact, when I was growing up,
Hata hivyo, nilipokuwa nakuwa,
I discovered that teachers, they have books with answers.
niligundua kwamba walimu wana vitabu vyenye majibu.
But why is it that they always don't give the student the answers?
Lakini kwa nini siku zote hawapatii wanafunzi majibu?
They want them to try and go on failing, but they are there to support them.
Ya kwamba walimu wanataka watoto wajaribu washindwe na aje kuwasaidia.
The desire is to help us to learn the principles.
Anachotaka ni kutusaidia sisi tuweze kujifunza hizo kanuni.
You need to know the underlying mechanism that goes with that question.
Ujue mchakato ambao unaenda katika utatuzi wa swali hilo.
If you If it is a mathematics question, you need to learn things, you need to learn those formulas.
Ikiwa ni swali la hisabati, unatakiwa ujifunze hizo kanuni.
You need to know the underlying mechanism.
Unatakiwa ujue siri za utatuzi wa maswali hayo.
And every time when you fail, God is okay. He's happy.
Na mara zote unaposhindwa, Mungu anayo furaha tu.
He comes closer to and lifts you up.
Anakusogelea na anakuinua.
But I know of some of the believers today,
Lakini ninajua baadhi ya waamini leo hii,
when a problem is bigger,
tatizo linapokuwa kubwa,
they become indecisive.
wanashindwa kufanya maamuzi.
That is not God's way.
Hiyo sio njia ya Mungu.
When you have gotten the wisdom of God,
Unapokuwa umeipata hekima ya Mungu,
yours is now to stand up and continue moving.
lako sasa ni kusimama na kuendelea.
You wonder somebody knows that Makambi is coming throughout the year.
Utashangaa kuna mtu anajua makambi yatakuja mwaka mzima.
Then when you start now collection of fund,
Na unapoanza sasa kukusanya michango hiyo,
he will tell you, I don't have the money.
atakwambia wala sina pesa.
Were you ready to take the assignment of God really?
Ulikuwa tayari kweli kuipokea kazi ya Mungu?
Others say they have problems of offerings,
Wengine watasema nina changamoto za watoto,
tithe.
nina changamoto za sadaka na zaka.
They cannot even offer tithe because they say the assignment is too huge.
Wala hawawezi hata kutoa zaka kwa sababu changamoto ni nyingi.
Principle number 3 in the school of God.
Kanuni ya tatu katika shule ya Mwenyezi Mungu, kubali kazi.
Accept the assignment. While we are standing,
Wakati tunapokuwa tunasimama,
we have a God, my friend.
tunaye Mungu rafiki yangu.
We have a God who is waiting to see if we will claim wisdom from him.
Tunaye Mungu ambaye anasubiri tu kuona ikiwa tutadai hekima zake.
We have a God who is there waiting to see how we're going to behave.
Tunaye Mungu ambaye yuko pale anasubiri kuona jinsi gani tutaitikia.
And oftentimes students, they always want to depend on their bag of the trickery they have.
Lakini mara nyingi wanafunzi wanataka kutegemea tu mbinu zao walizonazo.
I tell you, yes, you can do for some time.
Ninakwambia unaweza ukafanya hivyo saa nyingine,
But without God, you can't.
lakini bila Mungu huwezi kabisa.
But with God, everything is possible.
Lakini ukiwa na Mungu yote yanawezekana.
And when you get to know the science of problem solving, my friend,
Na unapokuwa umeitambua sayansi ya utatuzi wa matatizo,
you will now start asking problems to come at any time.
utaomba sasa tu hata matatizo yaje muda wowote.
Problems may come in the morning.
Matatizo yanaweza kuja asubuhi, utayatazama tu
You will look at it and say, Lord, what do we do this?
na useme, Mungu, hapa tunafanyaje?
And once God has given you the wisdom,
Na Mungu anapokuwa amekupatia hekima,
the next step is to execute that thing.
hatua inayofuata ni kutekeleza hicho.
How many are saying, from now on,
Wangapi wanasema kuanzia saa hii
I'm going to seek advice from God
nitaenda kuomba ushauri kutoka kwa Mungu
every time when I encounter problems?
ninapokumbana na changamoto?
When we are singing the same song, 126,
Tunapoenda kuimba wimbo ule namba 126,
only two stanzas among those.
tutaimba tu beti mbili kati ya zote.
While the keyboard list is leading us,
Wakati yule ndugu mwenye kinanda anapotuongoza,
then we'll have a word of prayer and we close this session.
tutapata ombi, kisha hapo tutahitimisha kipindi hiki.
And in the afternoon today,
Na mchana wa leo
during that 1 hour,
katika lile saa moja
we will have a plenary session.
tutakuwa na somo lingine.
We shall have a plenary session, a question and answers.
Tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu.
You just go through my 6 presentation
Wewe pitia tu
and ask if there is any problem.
wasilisho yangu 6 na uliza ikiwa kuna swali lolote.
And then we will be talking one-on-one.
Na kisha hapo tutazungumza mmoja baada ya mwingine.
I need thee every hour.
Ninakuhitaji kila saa.
Jesus, we need you.
Yesu, tunakuhitaji.
Help us, Jesus.
Tusaidie Yesu.
I need thee Every hour, Jesus.
Ninakuhitaji kila saa.
Want you to stay with us.
Tunataka ukae nasi.
There are so many problems surrounding us.
Kuna matatizo mengi yakituzunguka.
Yes, we need you every hour.
Ndio, tuna haja nawe kila saa.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
When all eyes are closed
Kila jicho likiwa limefumbwa
and our heads are down.
na vichwa vyetu vimeinamishwa.
Lord, we saw the experience of the Israelites in the wilderness.
Bwana, tumeona uzoefu wa Waisraeli jangwani.
We saw when they reached at Kadesh Barnea,
Tuliona walipofika Kadesh Barnea,
you wanted them to go and subdue the land,
wataka waende waiteke nchi,
but they wanted to go back to Egypt.
lakini walitaka kurudi Misri.
As a result, they wandered for 40 years in the wilderness.
Na kwa ajili ya hivyo wakatangatanga miaka 40.
These students were very stubborn, Lord.
Hawa wanafunzi walikuwa wasumbufu mno Bwana.
But at times we are just pointing fingers to the Israelites.
Lakini saa nyingine tunawanyoshea tu vidole.
But we are also that kind of people, very stubborn to accept your assignment.
Lakini nasi tu aina hiyo hiyo ya watu walio wasumbufu hasa kukubali kazi unazozitoa.
Very stubborn to believe that we cannot, but we can when we have you.
Wasumbufu sana kutokuamini wakati ambapo walitakiwa kuamini.
And at times we don't take time to claim your wisdom.
Na saa nyingine hatuchukui na muda kudai hekima yako.
And even when you have given us your wisdom, at times we become so indecisive.
Na hata wakati mwingine unapotupatia hekima yako tunakosa maamuzi.
Help us by faith today
Tusaidie kwa imani leo hii.
to learn from big people like David,
Tujifunze kutoka kwa watu wakubwa kama alivyokuwa Daudi.
to learn from the experience of Daniel,
Tujifunze kupitia uzoefu wa Danieli.
to learn from the experience of Elisha,
Tujifunze kupitia uzoefu wa Elisha.
to learn from you yourself, Jesus Christ.
Tujifunze pia kutoka kwako wewe pekee Yesu.
As we conclude our session this morning, help one among us today
Tunapohitimisha somo letu asubuhi ya leo, hebu msaidie mmoja kati yetu hapa
to understand that we serve a mighty God,
kuelewa ya kwamba tunamtumikia Mungu mwenye nguvu,
that the challenges that we are facing,
ya kwamba hata changamoto tunazopitia
they are just minute compared to the power, the grace that is in your coffer.
ni kidogo mno ukilinganisha na nguvu zinazotoka kwako.
Give us a peaceful day and a peaceful mind as we conclude this session.
Tupatie siku yenye amani na bongo zenye amani, kwani ndivyo twaombavyo, ni katika jina la Yesu.
For we pray in Jesus' name. Amen.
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 Amen.